Mechi ya tulicheza ya mwisho ile ya Alliance, wachezaji walikuwa na kichwa yao ya kuona kama timu inatoka second division inapanda itakuwa rahisi sana. Sinaliwaambia hapa kama tulifanya vitu vya ovyo sana. Ingekuwa ningefukuza wachezaji, nadhani ningefukuza wote. Sauf wale wa defense, Ninja, Kevin, goalkeeper na ule mtoto Paolo. Match tulicheza, kwa wengine wote walifanya vitu vya ovyo sana. Programu yetu yote ya mazoezi, ya kazi ikakuwa video, ikakuwa nini, ilikuwa centré sur moral. Inafaa leo match haitakuwa mwepesi, itakuwa match mwa nguvu. Inafaa kila mtu sijui gani Mswahili wanasema, kila mtu anapaswa kuwa na determination ya kusema kama match ya leo ikanyesha mvua ile nani neige ikaanguka, tunapaswa kupata 3 points. Inafaa tupate ile 3 points. Mimi nafurahi nani gisi timu inafanya leo. Nadhani tungefanya difference tokea nani mara ya mbele. Tunapiga hii mnaita poto ni nini?
Mwamba post.
Poto?
Mwamba au post.
Mwamba, yeah. Mara tatu nadhani au mara nne. Bahati ndio tukosea, tungefanya difference. Mais nadhani mara kwanza anacheza na timu yenye vraiment sijue kama kufatana na hii naona yote ya ligi namna hii timu leo inacheza ni timu inapaswa kuwa katika timu ya tatu, ya nne, ya tano. Wanacheza kabisa, wanacheza vizuri, wanacheza mpira, wanafunga vizuri. Mais iliwakosea vile vile precision munani mwile metre makumi mbili, makumi tatu ya mwisho ile mbele ya goli, ndio pale iliwakosea ile nani precision ya nani ya piga ya pasi ya mzuri. Mais en tout cas mimi nafurahi gisi tunawina, mais nafurahi sana kucheza na timu moja vraiment ya watoto wenyewe wanacheza vizuri sana.
Swali. Mwalimu, kukosekana kwa baadhi ya wachezaji wako kwa kikosi cha kwanza kama Ajibu ambaye ana mwenendo mzuri sana tangu ligi imeanza, umechangia kuweza kupata matokeo kwenye mchezo wa leo? Umechelewa kupata matokeo.
Tucheza na Ajibu wiki inapita, tukawina, tukacheza vibaya. Tucheza vibaya na tucheza na Ajibu. Mimi sikufurahi na timu. Ajibu haiko leo, na mimi nafurahi tunawina na tunacheza vizuri. Donc Ajibu ni mchezaji mwenye wa lazima sana timu yetu. Mais wenyewe wanamkomboa, wanafanya kazi vizuri leo na mimi nafurahi. Donc kukosana ya Ajibu haitupatie matatizo sana. Haitupatie matatizo sababu tunacheza vile vile vizuri bila Ajibu. Na tunajua kama Ajibu ni mchezaji wetu mwenyewe anatuletea kitu moja juu sana. Mwe mwenyewe mnasema kila match anafanya assistance ya mzuri kwa kuingiza goli. Unasikia? Mais ile haikuwa leo ile assistance ndio ilitukosea. Sisi mimi nawaambia hapo tunapiga ile nani poto mara tatu. Kama tunapiga poto mara tatu tena tulishambulia bila Ajibu. Bahati ndio ilitukosea. Donc Ajibu leo haikuwa sema Ajibu ndio walitukosea, hakuna.
Swali lingine? Karibu.
Mwalimu, tukiangalia performance goal fighting ya Makambo inakuwa ina drop tofauti na awali, ni nini shida?
Aache kufanya vitu ya ovyo. Aache kufanya vitu ya ovyo.
Mambo ni vipi mwalimu?
Vitu ya ovyo. Vitu ya ovyo kwa sababu ile saa nyingine aulale usiku mwingi, au kule vizuri, au tumike vizuri kwa mazoezi. Vitu ya ovyo ni mingi.
Na umeshazungumza naye mwalimu kuhusu hilo?
Mais unasema
Umeshamwambia kwamba aache vitu vya ovyo na bado haviachi.
na tusumulia naye mchezaji wote, wasumulia na wote moja kwa moja kila mara.
Kama hata viacha kabisa nini kitafuata?
Nini kitafuata bo? Hatacheza.
Unamfukuza sio?
Hapana, siwezi mfukuza. Ataikala bench. Ataikala bench. We mchezaji kama ufanye vitu vizuri mara moja mara mbili, wanakuambia mara moja mara mbili, kama usikie unakaa bench.
Kocha, ina maana
Na ukaendelea saa nyingine hutakuwa bench, unakaa huko VIP.
Twende taratibu. Swali la mwisho. Karibu.
Kocha, ina maana Tambwe anafanya vitu vingi, ndio maana anakaa benchi.
Unasema wewe
Tambwe anakaa benchi kwa sababu anafanya vitu vibaya ndio
hapana. Problem unajua, problem ya Tambwe, kila mwalimu, mumuulize mwalimu, kila mwalimu anakuwaka na filosofia yake na akuwaka na mapicha ya wachezaji wenye anapenda. Huyu hapa mimi napenda striker wangu. Mimi hapa wanasema unaona ikakuwa nani Tambwe.
Ile namna yake ya kucheza. Unasikia? Ni namna moja mimi naona kufatana na ligi hii. Gisi Tambo alipata ile problem ya mguu wake ule. Tokea alipata ile problem ya mguu wake, haiko tena Tambo ule mwe mlijua zamani. Mwe mko na jina ya Tambo. Unasikia? Mimi nafanya mazoezi na Tambo. Kama mimi nafanya endurance 20 minutes, 20 minutes, 20 minutes. Unasikia? Au natia hii miniti 30. Tambo anafanya miniti 10, 15, Tambo anabakia kilometri moja na kufuatana na wengine wenzake. Eske mimi naweza chezesha mtu wa vile kila mara? Hapana. Tambo ni mchezaji mwenye anaweza kufunga goli saa yoyote. Or kuko mamache ingine hauwezi pata namna kupika saa. Aupate cross, kuko mamache ingine naomba sasa kaliti ingine ya mbio. Unaona kisi ka huyu anafanya nani? Huyu wa Simba jina lake nani? Striker wa Simba jina lake nani?
Meddie Kagere.
Eh?
Meddie Kagere.
Kagere. Miaka ya Kagere. Na anakimbia kilometre kushindia midfield. Kagere. Unasikia? Jo ile Tambo akakimbia vile atacheza kila siku.
Mwalimu,